Bwana, hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na leo bwana, nipo katika kongamano la maadhimisho ya siku ya amani kimataifa kwa mwaka 2021. Imefanyikia hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika chuo cha Mipango. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Nilichofanya, nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na baadhi ya vijana, wamenielezea kuhusiana na siku hii ya maadhimisho ya amani kimataifa ambayo imepewa kauli mbiu inayosema kwamba kujikwamua vyema zaidi kwa ulimwengu wenye usawa endelevu. Vijana wamezungumza kwa upande wao, kwa sababu imeonekana mara nyingi vijana wanatumika katika swala zima la uvunjifu wa amani. Kwa hiyo wamezungumza leo hapa kupitia W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nimekuandalia ripoti hii.
Kwa majina naitwa Gloria Herman Msuya, ni mdau wa amani kutoka Kituo cha Haki, Amani na Msaada wa Kisheria kilichopo Ipagala, Dodoma.
Okay. Hongera kwanza, umependeza sana.
Asante na wewe pia.
Sawa, hebu tuizungumzie hii siku ya leo ya maadhimisho ya siku ya amani kimataifa. Kwa upande wako unaielewaje?
Mimi kama mdau wa amani najua kabisa kwamba amani ni tunu ya taifa letu. Na mimi kama mwananchi wa Tanzania nina uwezo na ninaweza kuwa chanzo cha kuhakikisha kwamba amani inatokea katika jamii.
Okay.
Hivyo nimekuja kushiriki ili niweze kuhamasisha wenzangu huko nje, wananchi wenzangu, namna gani tunaweza kusambaza amani katika taifa letu.
Sawa, lakini mara nyingi imeonekana vijana wanatumika katika uvunjifu wa amani. Pengine hili limekaaje?
Ni kweli vijana kama sisi na wengine zaidi wanaweza kutumika kuvunja amani namna gani? Katika mitandao ya kijamii, katika kuleta fujo, au unajua vijana kama sisi damu ndio inachemka.
Kwa majina naitwa Mr. Humphrey Evarist Otaru. Yeah, natokea UNA Tanzania.
Mambo haya naona yanakwenda sana kimjini mjini, na mara nyingi tunasikia matukio ya mauaji na mambo mengine ya uvunjifu wa amani kutokea huko pembeni pembeni mwa miji, kwa vijijini. Kwa nini sisi mambo yetu tunayafanya kimjini mjini? Kama hapa leo tumeleta kwenye chuo hiki cha Mipango, kwa nini tusiingie huko ndani ndani ndio tukatoa elimu? Maana huko ndio matukio yanasikika sana huko.
Okay, labda tu niliweke sawa. Si kwamba watu wa vijijini tunawatenga, hapana. Masuala ya amani ni nchi nzima, na nchi nzima ni wao kwenye kitongoji, kata, kijiji na sehemu nyinginezo, si ndio? Kwa kimsingi sisi tuko tuna program za kuwafikia watu wa vijijini.
Mimi naitwa Ipyana Mwakyusa, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Empower Youth Prosperity kutoka mkoani Mbeya, na tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kuadhimisha siku ya amani kimataifa ambayo imefanyika kitaifa hapa mkoani Dodoma. Na siku hii ni muhimu sana kwetu sisi kama wadau, lakini vile vile kwa vijana na taifa na ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu ni siku ambayo inatukumbusha mambo muhimu sana kama jamii kuhakikisha kwamba tunaitengeneza amani yetu, kwa maana ya kwamba amani si kutokuwa na vita tu.
Bwana brother, mimi nimekuelewa, lakini kidogo inanipa wakati mgumu kuelewa zaidi. Kwa sababu gani? Naona tukio zima limeandaliwa sehemu ambako eneo hili ni watu ambao ni wasomi. Hivi kwa nini hatukuangalia pengine kwa wale vijana ambao wako mtaani kule wanaotumia madawa ya kulevya, bangi na vitu vingine ambavyo matumizi yale ukiyatumia inakuja kupelekea pengine kuja kufanya matukio ya uvunjifu wa amani? Kwa nini tusingeingia mtaani kule na kuwazungumza na wale vijana, na mmeleta tukio katika sehemu ambayo kuna wasomi wanaelewa lipi baya na lipi zuri?
Ni sahihi kabisa unachokisema, ni sahihi, lakini kama nilivyosema, haya ni maadhimisho. Kwa hiyo hii ni process. Kwa tumeanza huko mitaani kwanza, na ukiangalia kuna makundi mbalimbali ambayo tumealika hapa kutoka kwenye hayo makundi ambayo umeyasema pia wako hapa ndani, na ukiangalia sio vijana wote wanafunzi waliopo hapa, hapana.
Mimi naitwa Salha Azizi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Binti Salha Foundation, shirika linalotetea haki za wanawake na wasichana kuweza kutimiza ndoto zao kupitia elimu, kupata afya bora na kujitegemea kiuchumi.
Kumekuwa na matukio mengi sana ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike, na nyie ndio wadau wenyewe ambao mnasimamia hayo mambo, na leo ndio siku ya maadhimisho ya siku ya amani kimataifa. Pengine mmelisimamia vipi hili swala? Maana kila siku tunasikia matukio unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kike.
Sisi kama mashirika yanayotetea haki za wasichana na wanawake, kwa nafasi yetu tunajitahidi kuhakikisha kwamba Tunazungumzia masuala ya ukatili na athari zake, ili jamii iweze kuona athari za masuala mambo ya ukatili, kwa sababu wakati mwingine watu ambao wanajiingiza kwenye matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani huwa wanaanzia kwenye hii level ya kuwa wanaonewa, wanafanyiwa ukatili kiasi kwamba mtu anaona kama mimi sina amani, kuna haja gani ya watu wengine kupata amani?